Name, my Father, every sickness must bow at the mention of your name. Yes, my Father, King of glory, every knee shall bow. The knee of poverty, the knee of rejection, the knee of failure, it has to bow, my Father. King of glory, you are worthy. A miracle worker, you are worthy. Destiny provider, you are worthy. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, my Father, King of glory, tunakuabudu masaa na majira haya, maana ni wewe tu unastahili. Uinuliwe juu, Bwana Yesu, uliyetembea na mtumishi wako, uliyetembea na Elijah, uliyetembea na Elisha, ukamwacha Gehazi, maana Bwana Yesu alitembea njia hukuhitaji. Ninaomba Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeyote aliye mahali hapa katika ibada hii Bwana, na alikuwa amekuwa counted as an outcast today, in the mighty name of Jesus Christ, warejeshe nyota zao, warejeshe uhai wao, warejeshe maisha yao, in the mighty name of Jesus. Lord my Father, King of glory, in the book of Revelation, chapter number 3 from number 3, Lord my Father, up to 8, the Bible tells me, King of glory, na tazama sasa nimefungua mlango, mlango usiojua, mlango usioelewa, mlango ulio mkuu na wanadamu hawatauelewa, na mlango huo hakuna mtu wa kuufunga. Ninaomba leo Bwana Yesu, yeyote anayeingia katika ibada hii, Yesu ufungue malango, ufungue malango yao, ufungue malango yao, ufungue malango yao, ufungue malango ya maisha, ufungue malango ya ndoa, ufungue malango ya biashara, ufungue malango ya kazi, ufungue malango ya baraka. Yesu mwana wa Mungu, malango, Yesu mwana wa Mungu, malango ya kila njia. In the book of Exodus unasema ya kwamba Jehova Shama, Yesu mwana wa Mungu, umeangalia nchi yetu, umebariki mkate, umebariki maji, hakuna utasa na hakuna laana, zote zimeondolewa Bwana Yesu. Na unasema katika Jeremiah 29 verse 11 ya kwamba kuna mipango miema, mipango ya kufanikiwa, mipango ya kufaulu, mipango yako Baba. In the book of Jeremiah chapter number 1 verse 19 unasema kwamba kutakuwepo na vita, watapigana pamoja na maisha yako, watapigana na anga yako, lakini mimi niko na wewe, mimi ndimi Mungu wenu, hawatawaweza. Yesu mwana wa Mungu, pigana vita za watu wako, pigana vita za kanisa lako, pigana vita za maeneo haya. Yesu mwana wa Mungu, pigana kwa ajili ya kesho. Nani aliye kama wewe? Lord my Father, King of glory, mji umetawaliwa na nguvu za anga zote. Yesu, ninaomba leo hii Baba, ukomboe watu wako, ukomboe wanarika, uachilie huru Baba, wote wabaki wakiwa huru mbele zako. Kazi ya shetani Bwana Yesu ni kuja kuharibu na kuiba, lakini wewe Yesu ulikuja ili watu wako wapate uzima. Uzima wako ushuke mahali hapa, uzima wako uonekane mahali hapa, uzima wako uende kila mahali, ufanye mito minne mahali hapa, mito yenye maji ya uhai, mito yenye maji ya uzima, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunakuinua. Wewe Mungu uliyesimama na Abrahamu, ukasimama na Jakobo, ukasimama na Israeli, hakuna Mungu mwingine wa kulinganisha na wewe. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu. Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa na tanuru ya moto, waliita jina lako Bwana Yesu mbele ya yule mfalme Baba, na uliweza kudhihirisha. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu. Ni jambo gani hili Bwana ambalo ni ngumu mbele zako? Ni jambo gani hili Yesu ambalo huwezi ukatenda? Ni nini Bwana Yesu ambayo huwezi ukageuza? Mambo yote kwako Bwana Yesu yanakaa shwari na Yesu mwana wa Mungu yanatimia kwa ajili ya neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, shukisha neema yako Yesu, achilia neema yako. Locate your people, my Father, locate them now, locate the atmosphere, change their lives, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, I Lord my Father, King of glory, make everybody who is here to be a destiny helper for tomorrow's generation, to be a destiny creator for tomorrow's generation, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, kila roho ya upofu, kila roho ya kuwekwa chini, kila roho ya kushindwa, Lord my Father, King of glory, naiondoa my Father, naiondoa my God, katika anga hii. Yesu mwana wa Mungu, tawala, tawala, tawala Baba, tawala, tawala Jehova Shama, tawala, tawala Jehova God, tawala, tawala wewe Mungu wetu, tawala, tawala tukitembea, tawala, tawala tunapokusifu, tawala, tawala tunapokuinua, tawala kila mahali Yesu mwana wa Mungu. Najua kama mipango ya wanadamu haikai kamilifu mbele zako, lakini wewe uko na ushuhuda, lakini wewe uko na uwezo. Katika kitabu cha Revelation Bwana unasema kwamba my Father, you release, my Father, your authority to fight for your people, King of Glory. Lord my Father, King of Glory, ninakuabudu na kuinua masaa na majira kama haya. Yesu mwana wa Mungu, unasema katika kitabu cha Zaburi 91 verse 3 na kuendelea. Yesu mwana wa Mungu, unasema ya kwamba Bwana Yesu, wale wanajua kukaa mbele zako unazidi kuwafunika Baba. Yesu mwana wa Mungu, achilia nguvu mpya vile ambavyo unasema Baba katika kitabu cha Isaia. Yesu mwana wa Mungu, my Father, 30 mlango wa 41 ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeyote anayekutumainia Yesu mwana wa Mungu atakimbia na hawezi akachoka, hawezi akaelewa. Bwana, unaweza ukaachilia nguvu mpya juu ya maisha yake. Yesu mwana wa Mungu akaweze kupaa juu mbinguni kama tai. My Father, ninaomba kila mmoja aliye mahali hapa, Yesu kaweze kumpa nguvu mpya katika ulimwengu wa anga yake. Ufungue malango Bwana Yesu ya kupaa juu zaidi katika maisha yao Baba. Achilia neema na baraka, achilia ulinzi wako Baba juu ya watoto wetu Baba. Yesu mwana wa Mungu, waliozimwa Bwana Yesu, wengine wakati wa kuzaliwa, wengine wakati wanatembea, wengine wakati wanakaa na wenzao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba leo my Father, watoto wetu wafunguliwe, kifungo chao kiishe, watoto wetu wafunguliwe. Every poisonous substance inaishi ndani ya tumbo zao itolewe milele Baba, iondolewe milele Yesu. Wengine ni kwamba Baba walilishwa vyakula ambazo hawajui, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, ukaondoe kila chakula waliolishwa. Wengine ni nyama za maagano, Yesu zikaweze kuondolewa. Wengine ni kifo, Yesu mwana wa Mungu, ikaweze kuondolewa katika maisha yao. Tawala, tawala Yesu, tawala maisha yao, tawala, tawala Baba, tawala maisha yao usiku na hata mchana, wengine wakilala Baba. Yesu mwana wa Mungu, anga zao zilifungwa, mapigo yote Bwana Yesu yaondoe katika anga zao katika jina la Yesu Kristo. Warejeshe my Father vile ambavyo unasema Lord my Father, King of Glory, katika kitabu cha Joeli ya kwamba my Father, in the last days utaachilia roho yako na watu wako Baba wataweza kutoa unabii, wataona maono. Bwana, achilia hiyo roho katika ibada hii, achilia hiyo roho, achilia huo ulinzi, achilia hiyo neema, achilia hiyo kibali, achilia uwezo wako, maana wewe unaweza. Yesu mwana wa Mungu, Baba ni wewe tunakuabudu wewe Mungu ambaye unastahili. Yesu mwana wa Mungu, Baba mwenye baraka zote katika ulimwengu huu, kwa jina lako Baba unasema tuulize kile ambacho tunahitaji, unasema tubishe milango ifunguke, unasema tukuitishe kile ambacho tumekosa. Yesu ukaachilia neema, ukaachilia kibali. Ni nani aliye kama wewe? You are the provider, my Father, of today's lives, my Father. You are the provider of good health. You are the provider of the blessings of the womb. You are the provider, my Father. Naharibu kila mitandao yote ya wachawi, naharibu kila mitandao yote ya anga ya uovu, naharibu kila mitandao katika jina la Yesu Kristo. Fagia, fagia Baba, fagia kila roho, fagia, fagia Yesu, fagia, fagia my Father, fagia kila nyumba Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja nenda mbele za Bwana umuite naye ataitikia mbele zako.
Ninakuabudu Jehova Yire, kusema ni asante. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova Yire, ninakuabudu mfalme wa milele. Jehova Shama, umeketi kiti chako cha enzi, tunakuabudu, tunakuinua, tukisema ni asante. Baba yangu, hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova.
Wewe ni nuru na mwangaza, tumwogope nani duniani? Hakuna wa kuogopewa Bwana Yesu. Wewe ni nuru na mwangaza, unabaki kuinuliwa milele. Jina lako liinuliwe Baba katika ibada zote. Leo ikiwa ni tarehe 16, Yesu mwana wa Mungu, ibada ya mapumziko in this prophetical healing, my Father, naomba katika jina lako ikae ni ibada ya mapumziko, mapumziko ya chuki, mapumziko ya kila aina ya ugonjwa, mapumziko ya kila aina ya silaha ya uovu katika jina la Yesu Kristo, my Father. Wewe Bwana ambao unaweza mambo yote, wewe Bwana ambao unatimiza mambo yote katika Katika jina la Yesu Kristo, my Father, ninakuabudu, ninakuinua milele. Wewe ni Bwana ambaye unastahili kila mawe yaliyoachiliwa Baba mbele za watu wako, Yesu mwana wa Mungu. Every stumbling block, my Father, Lord King of glory, my Father, remove it from our ways, Lord. Remove it, my Father, King of glory. Release your power and your authority in the mighty name of Jesus. Release your grace, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, everlasting Father, my Father, you have never failed, Lord King of glory. Haujawahi shindwa Bwana Yesu, unabaki kuwa Mungu tu. I worship and I adore you in the mighty name of Jesus Christ. Yesu aliota akinyolewa nywele katika maisha yake Baba, na kuanzia hapo, my Father, hekima yake ikaisha. Leo hii warejeshe, leo hii rejeshe, leo hii warejeshe, leo hii warejeshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wengine wakaota usiku, Yesu akaanza kusumbuliwa na tumbo, wengine maisha yao ikaanza kusumbuka katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, King of glory, release your authority and your grace, release your favor, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Every kind of darkness, my Father, released upon our heads in the mighty name of Jesus Christ. I command it by the authority upon me, my Father, King of glory, upon the fire, the blood of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Lift every kind of shame, lift every kind of power, lift every kind of desire, Lord my Father, King of glory, which is making your people, my Father, to perish, Lord my Father, to be rejected by you, in the mighty name of Jesus Christ. Release your power and your authority, everlasting God, my Father. I worship and I adore you. I decree and declare today, in the mighty name of Jesus Christ, no more fight upon your people, no more war upon their lives, in the mighty name of Jesus Christ. Ikae ni usiku, ikae ni mchana, maisha yao yalindwe na yahifadhiwe. Yesu mwana wa Mungu, watunze, ondoa kila roho ya mapigo, ondoa kila roho iliyotumwa kwao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninakuabudu, ninakuinua, my Father, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wafanye wafanyike taa, my Father, wafanye wainuke, Yesu mwana wa Mungu, wafanye wafanyike nyota, my Father, inayoangaza usiku na mchana katika familia zao, Yesu, inawafanya kuangaza, my Father, nyakati zote, my Father King of glory, katika mahali ambapo wanakaa. Unlock the blessings door, my Father, in your kingdom, everlasting Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, ni wewe ulimwambia Abrahamu, Lord my Father, King of glory, achana na watu wa kwenu, angalia mahali nitakupeleka, nitakufanya mtu wa manufaa, nitakufanya taifa lililobarikiwa, na watu wako nitawabariki. Nawe Bwana ulitimiza, Lord my Father, King of glory, hata wakati walikuwa na Lota, na Lota akachagua mahala pazuri, my Father, King of glory, wewe Bwana ulibariki mahala pale ulipompea Abrahamu na ukamwambia, my Father, utamfanya afanyike mtu mkuu, nawe yakatimia kwake. Yesu, ikiwa sisi ni uzao wake, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, neema yako ishuke itawale, watu wako waangaze milele. Neema yako ishuke itawale, watu wako wabarikiwe Baba, uzao wao ubarikiwe in the mighty name of Jesus Christ. Neema na kibali Bwana Yesu, ushindi na baraka ni zako Baba, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, wakati ulipita Yesu mwana wa Mungu, ukaona mkuti, my Father, my Father, the fig tree, my Father, ilikuwa inagrita, my Father, na ilikuwa imepigwa with the spirit of barrenness, haikuwa na matunda ndani yake. Ulikemea ule mti Bwana Yesu, na mti baadaye ukakauka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila mti ambao hauna manufaa katika maisha ya kanisa hili, kila mti ambao hauna manufaa katika maisha ya watu wako, huo mti ukaushwe mara moja. Huo mti aina ya ugonjwa, huo mauti ya Yesu mwana wa Mungu, iwe ni condition ya aina gani, Yesu nakuomba masaa haya, Yesu nakuomba majira haya, Yesu mwana wa Mungu, kila mti ambao Bwana Yesu hauna uzima kwa watu wako, huo mti ukauke, my Father, hiyo ugonjwa ikauke Jehova. Wengine Bwana Yesu ni ukimwi, wengine Bwana Yesu ni presha, wengine Bwana Yesu ni sukari.
Hiyo magonjwa yote, uondoe ugonjwa wa kansa, uondoe ugonjwa wa presha, uondoe ugonjwa wa sukari, uondoe ugonjwa wa mishipa, uondoe ugonjwa wa bonsa, uondoe hata ataka, uondoe every condition in the mighty name of Jesus. Wengine ni roho ya umasikini, itolewe na madhabahu yake katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni roho ya nyota mbaya, itolewe na madhabahu yake katika jina la Yesu Kristo. Uzao huu ubarikiwe, neema na kibali juu yao in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, wengine wako njiani barabarani, Yesu mwana wa Mungu watunze, Yesu mwana wa Mungu wahifadhi. Wengine wasikize kwa umbali, wengine wako ajili ya mtandao, wote wasikize my Father, wote watende mema Baba, wote wainuke kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na kibali Bwana ikaweze kutimilia kwao. Yesu ni wewe tu my Father, nuru yako na neema yako Baba ikaweze kuwa juu ya maisha yao. My Father, King of Glory, in the book of Colossians chapter number 2 verse 9 and 10, unasema ya kwamba my Father, katika wakati timilifu my Father utakuja kufanya ukamilisho. Iwe leo ni ukamilisho wa watu wako kubarikiwa, iwe leo ni ukamilisho Yesu mwana wa Mungu, na mwisho wa mapito hayo katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na kibali chako ishuke juu yao Baba, neema yako na kibali chako itembee juu yao Yesu. Ni nani anastahili sifa hizi? Si mwanadamu yeyote Baba, bali ni wewe unastahili sifa. Uinuliwe milele Bwana Yesu, uinuliwe Yesu mwana wa Mungu, uliye na uwezo wa kugeuza maisha ya watu mchana Bwana, unayafanya na kana nuru Baba. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu. Kila maisha Yesu mwana wa Mungu, kila familia iliyo mahali hapa, ninaomba kwa jina lako, ninaomba kwa kibali chako, achilia neema juu yao, achilia kibali juu yao. Tawala, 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 maisha yao yatawale, neema na kibali ikae juu yao. Yesu mwana wa Mungu, mkono wako ukae juu yao Baba, watetee usiku na mchana, wengine ndani ya biashara, wengine ndani ya kazi zao. Yesu mwana wa Mungu, tembea na wao katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, King of Glory, in the name of Jesus Christ, Lord my Father, King of Glory, in your name of King of Glory, in the name of Jesus Christ, release your power and your authority. Release your grace, my Father, to operate for your people. Tembea katika hayo maisha Bwana. Wengine Bwana Yesu mfalme, historia zao si nzuri, lakini Yesu mwana wa Mungu, in the book of Isaiah, Yesu mwana wa Mungu unasema ya kwamba tuachane na mambo yaliyopita, tuyagange mambo yaliyo mbele. Naomba kwa jina lako my Father, in the name of Jesus Christ, according to Isaiah 54, their verse number 17, Lord my Father, King of Glory, there is no weapon formed against your people shall succeed against them. In the mighty name of Jesus Christ, there is no, my Father, word of confession against their lives, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, will succeed against their life, in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, according to Mark chapter number 11 and their verse number 23, Lord my Father, King of Glory, you are saying by faith we command the mountains and they can see, my Father, in the name of Jesus Christ, let there be leveling, my Father, of every mountain now, in the name of Jesus Christ. Let there be leveling, my Father, of every mountain, my Father. Mountain of sickness, mountain of poverty, mountain of rejection, let there be leveled, my Father. Let it be leveled now in the mighty name of Jesus Christ. Release your power, my Father, upon your people, King of Glory. Release your victory, my Father. Stretch your hand, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, my Father, you have the ability in the name of Jesus Christ. In the book of my Father, King of Glory, Ephesians chapter number 1, verse number 21, authority and the grace that belongs to you. My Father, you reign forever. Let your power reign now. Let your power reign now. Let your victory reign now. Let us be witnesses, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, my Father, let us see you. Let us see your operations. Let us see your work. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, my Father, King of Glory, Kornelio alikuja mbele zako, nawe Bwana ulimsikia. Jehova Shama ni wewe tu. Jehova Shama ni wewe tu. Ulimtumia huyo mfalme.
Kwa kuwa hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa kuwa hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba, na kusikia na kutenda Kristo. Kwa kuwa hakuna Mungu aliye
Zako katika maisha ya dunia hii. Yesu, ni wewe unaabudiwa milele. Baba, ni wewe unaabudiwa milele, unainuliwa Yesu mwana wa Mungu. Na unasema ya kwamba Bwana Yesu katika kitabu cha Peter, my Father, you have not given us the spirit of timidity, but the spirit of strength, spirit of courage to overcome and to be above. In the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, it is your promise in your word in the book of Deuteronomy. Above is our condition. In the mighty name of Jesus Christ, overcoming is our situation. In the mighty name of Jesus Christ, we shall overcome in the city, in the village, my Father, King of glory. Let it be, my Father, King of glory, upon your people now. Lord my Father, Lord my Father, in the mighty name of Jesus Christ, we are before you, my Father. We worship and adore you today in the mighty name of Jesus Christ. Yesu mwana wa Mungu, kulingana na Zaburi 23 unasema wewe ni mchungaji wetu, hatuwezi pungukiwa milele Baba. Unatulaza kwenye mabaa majani mabichi katika jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo neema juu ya watu wako, neema ya kuangaza milele Baba, neema ya kutawala kila maeneo. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu. Yesu mwana wa Mungu, wewe unaweza. Ukamwambia my Father, Son of Man, angalie mifupa mikavu Bwana Yesu, na ile mifupa mikavu akainenee, na ukamwambia ya kwamba Jehova Shama utaachilia roho yao juu yao, na hiyo mifupa mikavu itapokea uhai katika jina la Yesu Kristo. According to Ezekiel chapter number 7, I pray today in the name of Jesus, kila mifupa mikavu, my Father, katika maisha ya watu wako, katika maisha ya watu wako, Yesu ipokee uhai, Yesu ipokee uhai, Yesu ipokee uhai, Yesu ipokee uhai, watu wako wainuke na waangaze. Ezekiel 7, my Father, there verse number 9, my Father, unasema ya kwamba, my Father, na utafanya maji yatoke, maji yaliyo na uhai, my Father, a fresh water, my Father, release the fresh water, my Father, upon your people, my Father, a fresh water financially, a fresh water in every way, a fresh water in whatever condition, in the mighty name of Jesus. I have seen you working, my Father, I have seen you operating, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Let your will be done upon your people. Yesu unasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo unasema ya kwamba Jehova God 6:33 unasema kwamba Jehova Shama, tutafute kwanza na ufalme wako na Lord Jesus. Baba, ni wewe tu unastahili. Mungu, ni wewe tu unatosha. Baba, ni wewe tu unastahili. Masaa na majira kama haya, malaika wako washuke mahali hapa, tukiwa ndani ya utakatifu wako, tukiwa ndani ya uteule wako. Yesu, ushuke mahali hapa na malaika wako, utawale mioyo ya watu wako, utawale, Lord my Father, King of Glory. Wewe Mungu ambaye unaachilia baraka, wewe Mungu ambaye unaachilia watoto wetu wafanyike baraka katika jina lako. Unasema ya kwamba basi na aliye na watoto waliobarikiwa. Yesu mwana wa Mungu ni kama mishale iliyojaa ndani ya bodo. Yesu mwana wa Mungu ata attack the gate of his enemies, na Yesu mwana wa Mungu hawezi akashindwa. Lord my Father, King of Glory, watoto wetu wabarikiwe, wainuke na waangaze. Watoto wetu wabarikiwe, wainuke na waangaze. According to the book of Psalms 127, they are from number 3, Lord my Father, King of Glory, I pray and decree, watoto wetu wafanyike wa baraka, wa kike na wa kiume, Bwana Yesu, wanarika wa hii generation, my Father, Lord my Father, King of Glory, deliver them from every pain, deliver them from every anxiety, in the mighty name of Jesus Christ, deliver them from, my Father, every arena of evil, in the mighty name of Jesus Christ. Wengine Bwana Yesu wanatafuta waingie katika kikundi cha siri. Yesu mwana wa Mungu wakomboe walioingishwa na Illuminati, waliokaa kwa devil worship, waliokaa kwa Freemason, wote Bwana wakafanya ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu watende mema, watoto wetu wakombolewe Yesu, wakiwa katika likizo hii, wakiwa nyumbani, Yesu mwana wa Mungu, wengine wakiwa wanaendelea na masomo. Yesu mwana wa Mungu, neema yako na mwangaza wako ukae juu yao, na wewe ukamwambia Abrahamu, Kweli Abrahamu, nitakubariki, nitaachilia mtoto ndani yako na atafanyika mbarikiwa. Naye akaja Isaka, Isaka akabarikiwa. Baba, watoto wetu wabarikiwe Bwana, watoto wetu waangaze milele, wengine wakiwa ndani ya shule, wengine wakiwa wanasoma, wengine wakiwa nyumbani. Roho zao zichunge, roho zao zihifadhi, roho zao Yesu zitunze. Wengine wetu ndoa zetu Baba ziliwahi vunjika, ziko tena Yesu, na kuomba siku ya leo Baba ukaweze kurejesha ndoa za watu wako, neema yako na kibali chako Yesu ikaweze kushuka kwao in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, yeyote alinyang'anywa maisha, maisha yake yarejee, maisha yake yarejeshwe katika Yesu mwana wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 6, Yesu mwana wa Mungu, Yesu ni wewe tu Jehova, ukapea Paulo mfalme, ukaachilia nguvu na utawala ndani yao Yesu mwana wa Mungu, ndani ya uponyaji Bwana, yule kiwete akaweze kuponya, Yesu akaweze kupona my Father, maana alikuwa na kutamani. Yesu, kuna watu ambao wameishi kwa hali mbaya katika maisha yao tangia kuzaliwa hadi leo hii hawajawahi fanikiwa Baba. Leo ninaomba uonekane kwao vile ulikutana na yule kiwete aliyekaa katika Beautiful Gate ya kanisa, Yesu mwana wa Mungu, naye ukamponya my Father, naye akafanyika mwinjilisti. Lord my Father, nini wote ukafanya? Achilia roho ndani ya watu wako, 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 roho ya ushindi, roho ya baraka, roho ya kuangaza Yesu mwana wa Mungu. Unasema ya kwamba mighty Father, kile tunaguza kwa mikono yetu umeshakibariki my Father. Deuteronomy 28 verse 12. Lord my Father, King of Glory, the work of our hands my Father imebarikiwa Jehova Shama. Ni nani tena anaweza kulaani? Ni nani tena anaweza kanena kinyume? Lord my Father, King of Glory, ukamwambia Samueli, Lord my Father, King of Glory, umeachilia neema juu yake aende katika nyumba ya Yese akaweze kumchagua Yesu mfalme, na mfalme akateuliwa, hata kama alikuwa mlisha kondoo, Daudi akateuliwa my Father, na mafuta ikamwagika juu yake. Yesu, achilia mafuta yako juu ya watu wako Baba. Yesu, achilia mafuta yako juu ya watu wako Baba, mafuta ya uongozi, mafuta ya neema, mafuta ya kibali. Hata kama alipitia mapito, mapito ya vita Bwana Yesu, kupigana na dubu Yesu mwana wa Mungu, kupigana na simba my Father, baadaye na Goliath my Father, lakini alishinda Daudi katika jina la Yesu Kristo. Lord my Father, King of Glory, katika kitabu cha Wafalme, Lord my Father, King of Glory, tunamuona mtumishi wako ameaga dunia Baba, ameacha mke wake na madeni na watoto wake walikuja kuchukuliwa my Father, wafanyike watumishi wa watu wengine, lakini Bwana you created a way. I pray today in this ibada in the mighty name of Jesus Christ, may you make a way for your people, may you make a way for your people, a way for greatness my Father, a way for their better life my Father, in the mighty name of Jesus Christ. In the book of Exodus my Father 14:14 my Father, we're giving a promise, a covenant of word my Father, to the children of Israel my Father, and you have delivered them my Father. They have gone through the Red Sea in the mighty name of Jesus Christ. I pray today in the name of Jesus, every Red Sea in your life, every Red Sea in the lives of the believers, in the mighty name of Jesus Christ, it has to be dried up down now in the mighty name of Jesus Christ. Every water, my Father, King of Glory, barring them from their progress, barring them from raising, barring them from their success, in the mighty name of Jesus Christ, that the water is dried up now in the name of Jesus Christ. That place is dried up now. Release the consuming fire to deliver your people, my Father, in their liberty, my Father, King of Glory, in their progression, my Father, King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ. Release your power now, release your favor now, release your greatness now, Lord my Father, King of Glory. Nobody like you, Jehovah. You remain to be above, you remain to be above. Hakuna Mungu mwingine, unabaki kuwa juu zaidi. Yesu ni wewe tu my Father, chini ya miguu yako nimeshuka na kuabudu na kuinua Baba, kila bahari ya Shamu iliyoteuliwa na watu wako ikaacha iwatese Bwana Yesu. Wengine Bwana Yesu ni ndani ya mapango, wengine Bwana Yesu ni kwa nchi za bahari, wengine Bwana Yesu ni Kwa nchi ya ukiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuomba Bwana Yesu mwana wa Mungu, uondoe Yesu mwana wa Mungu, Yesu kila mapigo yaliyoachiliwa juu yao katika jina la Yesu Kristo, naondoa kila mapigo katika maisha ya watu wako, mapigo ya umasikini, mapigo ya kukwama, mapigo ya disappointment, mapigo ya shame, mapigo ya aibu. Lord my Father, King of glory, I lift you, my Father, I lift your name, my Father, on this mountain, King of glory. I silence every voice, I silence every power speaking against your people, separating families. I bring you down in the name of Jesus. Every kingdom of darkness, every kingdom of darkness, every kingdom of darkness, every kingdom of darkness, you shall not prevail. I bring you down now in the mighty name of Jesus. I bring you down now by their power and the authority in the name of Jesus Christ. Lord my Father, King of glory, deliver your people now. Set them free, my Father, from every bondage of darkness. In the name of Jesus Christ, let there be liberty, my Father. The Bible says, Lord my Father, King of glory, come unto me and I will show you hidden things, hidden agendas you don't understand. I open their spiritual eyes now in the mighty name of Jesus Christ. Whatever has been hiding in their lives, my Father, whatever has been hiding in their condition, my Father, whatever has been hiding in their families, my God, let it come out now in the mighty name of Jesus. By your grace, by your power, by your authority, the thrones of river, the thrones of power, the thrones of river, the thrones of Rabarila, the thrones of power. Lord my Father, Lord my Father, Lord my Father, locate every condition, locate every situation, locate every condition, locate every situation by your eyes, by your power, by your authority, by your victory. Lord my Father, devil is a liar, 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 devil is a liar. The Bible tells me, kemea shetani, rebuke the devil and he will lift you, lift the devil, lift the devil, lift the devil out of your life, lift his mind out of your life in the name of Jesus. According to James, the Bible says, kemea shetani naye atakuachilia. Shetani sio rafiki ya mtu, shetani sio rafiki ya mtu, shetani sio rafiki ya mtu. In the name of Jesus Christ, Lord my Father, King of glory, by the authority of your power, by the authority of your grace, nakemea kila nguvu za maovu, nakemea kila maafa, nakemea kila Yesu mwana wa Mungu, kila uwete na utasa, kila roho iliyoachiliwa iwatese watu wako, kila roho iliyoachiliwa iweke watu wako chini, roho ya magonjwa, roho ya separation, roho ya mateso, roho ya chuki, roho ya pain, kila roho, Lord my Father, King of glory, located in the spirit, located in the throne of power, located by your grace, located by your authority, in the mighty name of Jesus, locate every power wherever they are, powers of darkness, wherever they exist, wherever they are, wherever they operate, magari zao zivamiwe mara moja, magari zao zivamiwe mara moja, zikiwa baharini wavamiwe masaa haya, zikiwa baharini, Lord my Father, King of glory, kila nyota ambao wanatumia kutembea kwa anga ya juu, Lord my Father, release your power, release your authority, release your grace. Lord my Father, I pray today, every way of the enemy and every way of attack, let it come to the slippery in the name of Jesus Christ. According to the book of Psalms, njia za adui zako zikae na utelezi, zikae na giza, ninaachilia giza katika njia zao, njia zao zifanyike na utelezi kwa jina la Yesu Kristo. Mapango yao yashambuliwe, mapango yao yapigwe na radi, mapango yao, yapango yao, mapango yao baharini, ndani ya milima, ndani ya makutano, ndani ya miji mikuu. Natuma roho ya moto, natuma roho ya moto, natuma roho ya moto, natuma roho ya moto, moto wake mara moja kila maeneo, moto wake mara moja kila maeneo, hata kwa nyumba za wachawi. According to the book of Exodus 22 verse 8.
I pray in the name of Jesus. I release the power, power of operation, power of operation, power of operation. Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, roho ya aibu, roho ya kuhangaisha mtu, hiyo roho naitoa mara moja, hiyo roho naishambulia, hiyo roho naishambulia by the power of the blood, power in the blood, power in the blood, power in the blood. Magonjwa kwa familia, nani aliyeachilia hiyo roho? Pain kwa familia, nani aliyeachilia hiyo roho? In the mighty name of Jesus, hiyo roho na ikapiwe, hiyo roho na ikapiwe, hiyo roho na ikapiwe. Kizunguzungu na Yesu Kristo, damu yake itiririke katika nyumba zenu, damu yake itiririke katika makazi yako, damu yake itiririke katika malango yenu, damu yake itiririke mahali penu pa kazi. Nainua bendera juu. Lord my Father, King of Glory, be lifted in now, be lifted in now, be lifted in now. Raba, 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 raba. Lord my Father, King of Glory, inaachilia roho katika anga hii, inaachilia roho ya vita, inaachilia roho ya kubomoa, inaachilia misaili za kiroho, inaachilia roho ya uharibifu. Kila nyumba ya shetani ifamiwe, kila mikutano yao ifamiwe, waliokuweka chini wafamiwe. Hiyo roho ikamatwe mara moja, aliyekuroga akamatwe mara moja, anayekupiga na madhabahu yake akamatwe mara moja. Popote wanapotembea, natuma radi ya damu ya Yesu Kristo, naachilia neema ya Jehova God, napiga mataifa ya nje, Tanzania, Uganda, Nigeria, Libya, Madagascar, South Africa, in the name of Jesus. Kila roho ifahamiwe, kila roho ifahamiwe, kila roho ifahamiwe, roho ya wachawi na makao yao, roho ya wachawi na makao yao, kila kaburi waliochimba wakaweka hatima za familia, in the mighty name of Jesus. Lord my Father, radi, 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 familia iliyowekwa kwa vinyago za wachawi. Lord my Father, radi yako ishuke mara moja, radi ishuke mara moja. Pressure, cancer, pneumonia, you have no authority upon the name Jesus. You have no authority upon the name Jesus. You sicknesses, I command you by the authority in the book of Matthew 10 verse 1. The Bible says the authority of healing, authority of deliverance, authority of freedom. Watu wenu wapone, yeyote aliye mahali hapa na watu wa kwao ni wagonjwa, wapone mara moja, wapone mara moja, wapone mara moja. Na kamata roho ya kansa, roho ya pneumonia, roho ya pressure, roho ya arthritis, roho ya sukari, naivamia nyumbani kwenu, naivamia nyumbani kwenu, naivamia roho ya ukimwi, premature death, iliachiliwa na nani? Ilitumwa na nani? Hiyo roho, hiyo mdomo ni ya nani inanena juu ya maisha yako? Nani alisema jina lako? Nani alikutaja? Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Makao ya wachawi yapiwe mara moja. Makao ya wachawi yapiwe mara moja. Makao ya wachawi na kiringa chao katika anga. Wachawi wa baharini, wachawi wa baharini, wachawi wa baharini, wachawi wa baharini na mitandao yao, wachawi wa baharini na mitandao yao na anga yao ya kiroho, mahali wanapita usiku, mahali wanapita mchana, mahali wanapita asubuhi, mawazo yao yakamatwe majira na masaa kama haya. Aliyewazika wazazi wako akaweka kwenye kaburi, roho yake ikamatwe. Aliyezika kazi yako akaiweka kwenye kaburi, roho yake ikamatwe. Roho iliyo Kutesa ikavunja familia yako, hiyo roho ikamatwe. Roho yeyote iliyotumwa, roho yeyote iliyojituma katika nyumba ya baba yako ikaweze kuleta uwete, ikaweze kuleta utasa. Ni wakati wako leo hii, wakati wa kukombolewa, wakati wa kuinuliwa. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo madhabahu ikamatwe mara moja, hiyo madhabahu ipiwe mara moja, hiyo madhabahu ikamatwe baharini, hiyo madhabahu ya kansa, hiyo madhabahu ya kansa, stage 1, stage 2 na stage 4, stage 5 and 6. Hiyo madhabahu ikamatwe na radi, ikamatwe na radi, ikamatwe na radi, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Watu wa kwenu wapone mara moja, wazazi wako wapone mara moja. Roho hiyo inayotembea kwenye anga inamtesa mume wako, hiyo roho ikamatwe mara moja. Hiyo inamtesa mke wako, hiyo roho ikamatwe mara moja. I release the anointing from this altar now. I release the power of God from this altar now. Kila roho ya kifo, kila roho ya kifo, kila roho ya kifo, operation ianze kinyume na hiyo roho premature death, ndoto mbaya na misimu yake katika maisha yenu, ndoto mbaya na masiko katika maisha yenu, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ipiwe mara moja, hiyo roho iondolewe kwa maisha yako, hiyo roho ing'olewe kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Majini, mapepo, mashetani ya kila njia yafahamiwe mara moja. Hiyo roho ya pesa, hiyo roho ya kansa inasikia sauti hii. Holy Ghost, Holy Ghost, Roho wa Bwana ashuke mahali hapa, aanze kufanya msako. Roho wa Bwana ashuke mahali hapa, aanze kuleta uponyaji. Roho wa Bwana ashuke mahali hapa, alete ukombozi wa familia. Roho wa Bwana ashuke mahali hapa, alete ukombozi wa watu wake. Roho wa Bwana ashuke mahali hapa, alete urejesho wa watu wake, by the blood of Jesus. Nguvu za Mungu zishuke kwenye ukumbi huu. Nguvu za ukombozi, nguvu za uponyaji, nguvu za deliverance, nguvu za maisha mapya. A new beginning. Power in the name of Jesus. A new beginning. Grace in the name of Jesus. A new beginning. Mercy in the name of Jesus. A new beginning. Hiyo nguvu ishuke mara moja. Watu wa Mungu wakombolewe, familia zao zipone na maisha mapya yaanze. Sharida, Raberida, Rakoresia, Rabodi Rikaria, Rameberida, Rabalando Lozika Ricardo, Zoridarida Bolikazia, Napolitali Kazima Yatala, Rakontelezima Litolika, Lodri Bazinga Yatalikozia, Rabozo Rimayatalazoa, Rebarida Zirimayadia, Rabo Sherikariada. In the mighty name of Jesus Christ. Uwezo na nguvu, mamlaka, nguvu ya Jehova itue juu yenu, nguvu ya Jehova itue juu yenu, nguvu ya Jehova itue juu yenu katika jina la Yesu Kristo. May you be baptized by power of God and grace, power to overcome in the name of Jesus.
Yako? Nani huyo anavunja maisha yako? Nani huyo anaharibu maisha yako? Kila roho ifahamiwe, kila roho ichukuliwe mateka, kila roho ikamatwe, kila roho ikamatwe by the power in the blood of Jesus. No matter the barrier, no matter the conditioner, may every power be arrested in now in the mighty name of Jesus Christ. Roho wa Bwana ashuke kwenu nyumbani. Roho wa Bwana ashuke katika makazi yako. Roho wa Bwana alete uhai ndani yako. Natangaza kifo cha wachawi na madhabahu yao yabomolewe. Natangaza kifo cha wachawi na madhabahu yao yaporomoke. Naporomosha kila madhabahu katika mji huu. Naporomosha kila madhabahu katika maeneo haya. Kila madhabahu yaporomoke. Kila madhabahu yaporomoke. Fire in the blood of Jesus. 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 Destroy every altar. Lord, I lift your people to you. In the name of Jesus, locate every altar. We need more of you, more of your power, more of your blessings, more of your grace. Lord, my Father, King of glory, take more of us, more of this church. Release more of you, more of your financial breakthrough, more of your new beginning, more of your new mercy, a new job, a new blessing. Lord, my Father, release your mercy by your grace and favor. Locate them now by your mercy and favor. Locate your people, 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 locate them now. Let the fire come down, consume every evil, consume every evil, consume every power in the name of Jesus Christ. Lord, my Father, King of glory, the angel, Lord, my Father, the archangel of God, Lord, my Father, King of glory, we release you mahali hapa, tawala kila maeneo, pigana vita hizi ni zako, kila mahali Bwana Yesu, ulete uhai na urejesho kila mahali Bwana Yesu, kukae na uhai leo, popote kulikosekana uhai, uhai wako ushuke mahala pale, uhai wako ushuke mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Uhai wako urejee ndani ya watu wako. Aliyenyang'anywa maisha urejeshe, ufanye restoration ya maisha yao in the mighty name of Jesus Christ. Ulete urejesho malaika wa Bwana. Yes, my Father, I commission now the archangel of God to go through your houses, to go through your ways, to go through your path, to fight the battles for you. The battle does not belong to you. The battle belongs to Jesus Christ. The battle belongs to Jesus Christ. The battle belongs to Almighty God. I send the angel. I commission them now. Pass your houses. Mahali mumezaliwa, mahali umetoka, malaika Michael na malaika wa kifo waende mbele zao, waende mbele zako, na nyumba zenu zipakwe damu ya uhai, zirejeshwe na uhai wao katika jina la Yesu Kristo. Popote shetani ametawala, popote shetani amemiliki, in the mighty name of Jesus Christ, the angel of God, go there for deliverance, go there for deliverance. I command msako ufanyike, roho yoyote ya upelelezi itafutwe na ikamatwe katika mkutano huu. Roho ya upelelezi katika nyumba ya mamako, roho ya upelelezi nyumbani kwenu, hiyo roho ikamatwe mara moja. Kila mmoja tunapochovya maombi haya ndani ya damu ya Yesu Kristo na kuingia katika vita za kiroho, inuka kwenye mikono yako na miguu, enda mbele za Bwana, pigana vita kwa ajili ya maisha yako. Haribu kila ufalme wa shetani, haribu kila madhabahu yao, haribu kila njia zao, haribu kila minara yao, haribu kila nguzo zao. Wachawi, waganga, nguzo zenu zinaharibiwa, nguzo zenu zinabomolewa, madhabahu ya wachawi yapiwe mara moja. Kila roho inaishi ndani yako, kila roho inaishi ndani yako, roho ya magonjwa, roho ya maafa, roho ya rejection ikamatwe mara moja, roho ya ukataliwa, roho ya Overwhelming. Hiyo roho ifahamiwe katika maisha yako, hayo madhabahu yapiwe, hiyo roho ipiwe mara moja. Radi ya damu ya Yesu Kristo, radi ya damu ya Yesu Kristo, radi ya damu ya Yesu Kristo, radi ya ukombozi, radi ya upenyo katika nyumbani kwenu na nyumba ya baba yako na kizazi chenu. Roho yako ilikamatwa na nani? Nani huyo alichukua roho yako? Nani huyo alizika roho yako? Holy Ghost! Holy Ghost! Roho wa Bwana aanze msako katika nyumba yenu, majeneza ya aibu yote yaondolewe, roho ya kifo iondolewe, ajali kila mara, ajali ya moto, ajali ya magari, ajali ya barabarani, ajali ya maafa, hiyo roho naipiga na radi ya Yesu Kristo, hiyo roho naipiga na radi ya Yesu Kristo, roho hiyo naipiga, roho hiyo naipiga, roho hiyo naipiga. Waliofanya mikutano kinyume na maisha ya kwenu, radi juu yao, radi juu yao, by the blood of Jesus. Ingia katika vita za kiroho, pigana kwa ajili ya kesho yako, pigana kwa ajili ya maisha yako, pigana kwa ajili ya kesho yako. Shetani sio rafiki ya mtu. Kemea shetani naye atakuachilia. Kemea maisha ya uovu naye atakuachilia. Kemea hiyo roho iliyo ndani yako nayo itakuachilia katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of glory, I command your power now to enter everybody here. I command your power now to enter everybody here by grace and by power. Watu wako wakombolewe by the power in the blood of Jesus, by the power in the blood of Jesus, by the power in the blood of Jesus, by the power in the blood of Jesus. Hiyo roho ishuke juu yako, hiyo roho ilete ukombozi kwenu, hiyo roho ilete urejesho kwenu, hiyo roho ilete uzima kwenu. The power of the blood of Jesus, the power of the blood of Jesus. Hakuna lolote lililonenwa juu yako which will prevail against you. Kila anga ya vita na ibomoa inaiharibu, kila mitandao ya vita na iharibu yote. A new beginning in your life, a new beginning in your life, a new beginning in your life, a new beginning in your life. Fire of deliverance, fire of deliverance, fire of deliverance. Moto wa ukombozi ushuke kwako leo kupitia nyumbani kwenu, nyumbani kwenu ikombolewe. Hiyo roho ipenye ndani yako, wachawi hao wakamatwe. Hiyo roho ipenye ndani yako, waganga wakamatwe, njia zao zikamatwe, waganga na wachawi njia zao zikamatwe, mpaka wa kiuchawi, majini ya kiuchawi, majini makata, majini maimuna, Queen of the River, wakamatwe wote leo by the power in the blood of Jesus. Moto, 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 moto juu ya milima, moto ndani ya mapango, moto baharini, moto katika mitandao yote. In the mighty name of Jesus Christ, neema iliyoibiwa kutoka kwako usiku, moto, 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 e moto, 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 e moto, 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 e moto, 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 moto wa ukombozi, moto wa urejesho, restoration fire. In the name of Jesus Christ, let there be fire here now. Fire of deliverance, fire of breakthrough, fire of favor, fire everywhere, fire everywhere, fire everywhere. I release the fire of the Holy Ghost. I release the fire of the Holy Ghost upon your hands, upon your stomach, upon your bodies. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Let there be deliverance. Yesu, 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 ninakuabudu. Yesu, ninakuinua. Nani kama wewe? Wewe ni mwenye uwezo, Mungu mtakatifu, hakuna mwingine Baba.
Moto wake kila mahali, ulete ukombozi kwa watu wako, geuza maisha yao, badilisha maisha yao. Wote waliotekwa nyara Bwana, waachiliwe wawe huru. Yesu mwana wa Mungu, waliochukuliwa mateka na madhabahu ya kiuovu, madhabahu ya uovu Bwana, madhabahu mabaya Baba, wote waondoe mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni madhabahu ya wazazi wao Daddy, wengine ni madhabahu ya mauka wao Baba, wengine ni madhabahu yaliyoinuliwa generations. Lord my Father, King of Glory, hayo madhabahu yavunjike katika anga za vita za kiroho. Ondoa hiyo madhabahu, ondoa hiyo roho Baba, zima hiyo roho Bwana, roho ya premature death, roho ya kifo kila mahali, hiyo roho iondolewe, hiyo roho ihamishwe, hiyo roho itolewe, ukombozi ufanyike Bwana katika nyumba za watu wako. Yesu mwana wa Mungu, uhai wako urejee ndani yao. Wewe Jehova God, wewe Jehova Jireh, Baba utawale Baba. Yesu ni wewe tu wa kuinuliwa milele, unabaki kuwa wa juu, wa kuinuliwa milele, wa kuabudiwa milele. Yesu mwana wa Mungu, katika jina lako Baba, Lord my Father in glory, every spirit of reproach my Father na madhabahu yao Yesu yafamie, every spirit of pain and anger, Lord my Father in glory, uiondoe Bwana Yesu katika anga hii Baba. Yesu mwana wa Mungu, ondoa kila maarifa yote ya chuki Baba, ondoa kila maarifa yote ya shame Baba, zima kila moto Baba, moto wa ubaya, moto wa maovu, moto wa magonjwa. Yes my Father, Lord my God, ondoa hiyo ugonjwa ndani ya tumbo Baba, watu wako wapone. Ondoa hiyo pneumonia kwa kifua cha watu wako katika mabega yao, uzima na utele urejee ndani yao, uhai na utele urejee ndani yao. Wewe Bwana Yesu, wewe ambaye unaweza, wewe kimbilio Baba, leta uhai ndani yao, leta uzima ndani yao. Yesu mwana wa Mungu, wengine walipewa huduma lakini wakanyang'anywa bila wao kujua Baba, rejesha huduma zao, rejesha uhai wao, rejesha Bwana Yesu. Wengine Bwana Yesu, neema na kibali, uwezo na nguvu, Bwana Yesu Kristo, achilia juu yao nguvu na mamlaka katika anga hizi za vita za kiroho. Kila wakuu Baba na kila wafalme wa nchi kavu Baba, wa nchi ya maji Baba, wanaotembea angani, wanaotembea baharini, Yesu mwana wa Mungu, wote waondoe Yesu, waondoe maafa na maagano yote ya mabaya Baba, yote yaondoe. Achilia watu wako wabaki wakiwa huru, achilia watu wako kwa ukombozi wao, achilia watu wako kwa neema yao Baba, achilia watu wako Yesu wafanikiwe, watu wako wainuke, watu wako waangaze katika jina lako Yesu. Wewe unastahili kila mitego yote Baba, ondoa kwa maisha yao, ondoa Bwana Yesu mitego yote ya kuzimu, waachilie wewe huru, mitego yote ya kuzimu izime milele Baba. Yesu mwana wa Mungu, Baba ni wewe tu katika mfalme wakati huu. Chimba kila misingi yote, chimba kila misingi ya maovu, ondoa kila uchafu Baba, ondoa kila uchafu Baba. Yesu mwana wa Mungu, choma choma Bwana Yesu, choma kila maarifa yote ya maovu Baba, choma choma Bwana Yesu kila mikono ya maovu katika jina lako Yesu unastahili. Kusanya kusanya Yesu, kusanya mfalme wa amani, kusanya hiyo magonjwa yote, kusanya hiyo ugonjwa wa kansa, kusanya hiyo pneumonia, kusanya kusanya Baba, kusanya ugonjwa wa pressure, kusanya hiyo diabetes, kusanya kusanya Baba, kusanya hiyo ulcers, kusanya kusanya Bwana Yesu, roho ya utasa ikusanye, kusanya kusanya Bwana Yesu, roho ya talaka ikusanye, kusanya kusanya Bwana Yesu, kila roho ikusanye, kila roho ikusanye, disgrace spirit my Father, kusanya kusanya my Father, kusanya epileptic, kusanya hemorrhage, kusanya kusanya my Father, fibroid ukusanye katika jina la Yesu Kristo, kusanya kusanya my Father, kusanya hizo ndoto mbaya, kusanya kusanya kila roho, kusanya kusanya my Father, kusanya kila magonjwa Baba, kusanya premature death, kusanya my Father every evil termination, kusanya kusanya my Father every evil agenda, every evil weapon, Lord my Father glory, kusanya kusanya kila roho, kusanya kila maarifa yote ya wairivu wakiuchawi my Father na madhabahu yao, kusanya kusanya my Father kila vichwa za wachawi, miguu yao na mikono, kusanya kusanya my Father kila majeneza yote, kusanya kusanya my Father kila roho iliyoachiliwa ya uharibifu, kusanya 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 kila anga ya ajali na maafa, kusanya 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 kila roho ya uovu, kusanya kila roho ya chuki, kusanya kila roho imetuma kwako Kusanya, kusanya kila mishale iliyoachiliwa juu ya anga, kinyume na maisha yako, kinyume na afya yako, kinyume na kazi ya mikono yako, kinyume na career yako. Kusanya, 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 kusanya kila roho iliyoelekezwa kwa nyumba yako. Kusanya, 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 kusanya kila roho iliyopangwa na juu ya wadogo wako na mke wako na mume wako. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya maeneo, every territorial powers. Kusanya, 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 kusanya kila madhabahu na roho zao. Kusanya, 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 kusanya kila wanyama wanaotumika wa kiuchawi. Kusanya, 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 kusanya kila maarifa na ufahamu wa kiuchawi na bendera zao. Kusanya, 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 kusanya kila roho na laana ya generations. Kusanya, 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 kusanya. Zika ndani ya moto wa damu yako Bwana Yesu, kachome in the mighty name of Jesus Christ. Baba, tuko mbele zako, tunakuabudu, tunakuinua, tunasema asante. Wewe ni mfalme, wewe ni mlinzi, kuna mwingine kama wewe. Wewe tumaini letu, wewe uzima wetu. Baba, tuko mbele zako, tunakuabudu majira haya, tunakuabudu masaa haya, tumeshuka chini ya miguu yako Baba, tunakuhitaji. Tumeshuka chini ya miguu yako Baba, tunakutamani. Tumeshuka chini ya miguu yako, wewe ni tegemeo letu Bwana Yesu Kristo. Wewe Bwana, hakuna jambo usilolijua, hakuna ufahamu usiokuwa na wao. Wewe Bwana unafahamu mambo yote tangia kuzaliwa hadi leo hii. Tunakushukuru kwa ufahamu wako, tunakushukuru kwa neema, tunakushukuru kwa kibali, tunakushukuru kwa uweza wako. Yesu Kristo, jina lako lisifiwe na jina lako liabudiwe. Wewe Bwana uliye na uwezo Baba, kwenye haya madhabahu tangaza mfalme ushindi wako. Tunashukuru Yesu Kristo kwa ajili watu wako Bwana Yesu, tangu walipotoka wamerudi wakiwa wazima. Sifa na utukufu ni zako milele. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ibada hii na yale umeweza kutenda, hatuwezi kosa kukushukuru. Ee Bwana, na kuinua, nasema ni asante mfalme, asante mfalme kwa neema yako uliyowekelea juu yetu. Baba, tunashukuru tu. Wengine wetu hatuna uamuzi, uamuzi unatoka kwako, lakini Bwana, kwa neema tunaishi. Tumeona makuu yako, tumeshuhudia makuu yako Baba, tunashukuru Baba. Nasema asante, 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 asante mfalme, asante kwa neema yako. Sina njia naweza kushukuru Mungu wangu kwa ajili ya wema wako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na kubariki ibada zote za siku ya leo, in Jesus mighty name. Amen.